We have some developing story. Popular TikToker and celebrity Azziad Nasenya is said to have failed to pay her mortgage. And therefore, and this is some news, therefore her apartment in Kileleshwa is set to be auctioned by auctioneers. More story of this to come. Stay tuned.
Wa sasa hebu nikuulize, Azziad atakuwa na dozo wapi mazee? Usikii saba na keja yake uko pande ya Kilimani, auctioneers wanataka kuiuza. Na the reason wanataka kuiuza mazee ni kwa sababu Azziad ameshindwa kuwa kanja. Kumbe sasa unasikia mazee, Azziad ako na deni ya 25 million. Hey, hey, hey. Hii mwaka mazee Azziad Joe anaona siku mrefu. Si hii mwaka bado ndio amekuwa na exposiwa na ule Mary Musyoka. Si ni mwaka bado? Ati alichukuanga deni, alafu time ya kuja kulipa akaanza kuzunguka. Mnakumbuka hiyo story ya hiyo deni? Azziad tafadhali ni unblock. Mimi hata sikuwa na mbaya mbaya, nilikuwa napiga tu story mazee vile iko. Si mnakumbuka hiyo story? Sasa mazee hiyo story wakati ilikujanga, hii yenye watu walikuwa wanasema ako na madeni zao, ilikuja ikasemekana tena Azziad amelipiwa deni. Haikujulikana nani alilipa, but watu wenye Azziad alikuwa na deni zao walikuja wakasema deni zimekuwa settled. So mazee sijui saa hizi kama itakuwa the same, mtu atakam through amuokole, ama Azziad itakuwa ni kukazana namna gani tena mazee kupambana. But hey, maisha ni kupanda na kushuka. Hopefully mazee Azziad atamaliza na kupigana hizi vitu zote. At least atulie kidogo mazee. Noma sana.
And guys, is it just me? Ama pia nyinyi mmenotice hii TikTok ni kama inakuanga ya udevo? Because these people wana come from fame, unapata mtu ana make it, mtu ana make money, then all of a sudden mtu anafilisika, anafilisika kweli kweli. Ndio maana nawaambianga pressure za mtandao zisiwapatie, mtandao isiwapatie pressure, watu wa mtandao wasiwapatie pressure. Mtu nyota yake inawaka, then all of a sudden nyota inazima pap, na inazima inazima kabisa mpaka mnashanga. Nyako alikuwa na ball in money. That woman used to give out 50,000, 100,000 like it's nothing. Ona venye alifanyika ule Nyako wa Jerumani. Sasa leo story ni Azziad is to be auctioned. Ile nyumba yake Kileleshwa iko for auction because she owes 25M. That girl needs a very serious, I don't know.
Breaking news. Azindazi is being auctioned as we speak. Yani saa hii kakitanda kameinuliwa, unataka ka fridge kameinuliwa. Na juzi watu walikuwa na launch makiti, wanachekesha watu, wana dance. Hii TikTok hii ilisoma kitambo. Anyway, breaking news, Azindazi is being auctioned kwa sababu ya ile madeni ameshindwa kulipa. Yeah, ni kunoma hiyo design. Anyway, we are not celebrating. I wish Chira was alive. I just wish Chira was alive.
Nikiwaambia mkuje mnunue kaploti ka 50 by 100 hapa. Ujenge hata kama ni kanyumba kamoja kama bati ulalage ndani. Hakuna mtu atakuuliza hata kama utakunywa ugali na maziwa alafu utingize na mzinga ya lemon punch. Hakuna mtu atakuja kuku auction. Utaauction nekosho. Utaauctioniwa na nani? Maisha hii mnajiwekea lifestyle hii. Na ingine ni watu wa TikTok wanafund. Mnafundiwa maisha. Mimi bado acha nikunywe maji maziwa. Then nigonge kamzinga kwata kamia ile ka lemon punch. Na nigonge na chesa yake ni nane nikiwa kwangu kwa 50 by 100 with a ready title deed. Hata kama niliuza watoto mnasema uza wako, hata heri uza mayai. Sipo kuja niwape deal za kuuza mayai. Ni za nini unaonyesha kila mwaka? Mayai moja ni 300,000. Excuse me.
We, we, we. Mumesikia ama mjasikia Azziad anarudisha mahoho? Mumesikia ama mjasikia Azziad Nasenya anarudisha mahoho? We, si nyumba yake inaauctioniwa. Ati alichukua mortgage ya 25 mortgage ya 25 million. Sasa ameshindwa kulipa, nyumba yake imekuwa repossessed. Azziad anarudi ocha, ama tumchangie? Gosh. Anyway, yeah, nimewafikishia habari.
Sasa Azziad ako kwa spot tena sababu ya madeni. Hii mwaka mazee anaona siku mrefu. Sasa story iko hapa saizi ni ati keja yake pande ya Kilimani inafaa kuauctioniwa. Yaani unasikia mazee Azziad ako na deni ya 25 million mortgage. Hey, uanga ni very bad. Na ujue hii mwaka tu yenye bado tuko ndio ameexposiwa na ule Mary Musyoka na mademu wengine walikuja wakasema walisaidia Azziad Maganji. Azziad time ya kukanja Azziad hapatikani. Nilipiga hiyo story ukaniblock Azziad. Si ucheze chini sasa mimi nilikosea nini? Shoot the message not the messenger. Okay, achana kwa part si important. Sasa mazee this time najipata nikijiuliza Azziad wa atadozo wapi? Sasa unajua mahali kabisa penye ngori inatokea, wakati mara ya kwanza watu walimuexpose sababu ya madeni, hiyo story ilikuja ikakuwa ni settled. Yaani alisettle, haijulikani mwenye alisettlia Azziad hizo madeni. So saizi mazee vile ako kwa hii ngori, msee atamuokolea ama Azziad atajipangaje mazee ajiokolee. But Azziad mazee, nakuombea tu mambo yako iende tu vizuri jo. Madeni ni mambo tu ya life, ni part ya life.
So when it comes to Kenyan celebrities and faking life and the pressure that comes with Kenyans expecting you to have a certain standard to live in, sometimes ought to fail a lot of Kenyan celebrities. And there's an alleged story that Azziad Nasenya house in Nairobi, posh area, I think pale Kileleshwa, is allegedly being auctioned after failing to pay a 25 million mortgage. That's a developing story. However, when we do get more information, we shall give it to you.
Na ndio uamini kukuwa maskini mwenye hana deni ya mtu yoyote bana, hiyo ni utajiri kivyake bana, kushinda kukuwa tajiri mwenye amejaza madeni kila mahali bana. Hebu enda hapa juu and try search Azziad auction in Kileleshwa bana. Hey, hebu enda tu search usitake jua.
Yaani wakina Nobabu na Mwamba walitafuna hii mali alafu wakatupa hapo. Sasa nasikia anakuwa auctioned kwa nyumba yake ya 25 million mortgage yani ameshindwa kulipa. Nyumba inakuwa auction, ameambiwa atoke. Na ndio maana mimi huwa naambia ladies hapa kila siku, don't be comfortable because of a man. A man who promised you heaven, you are comfortable. Huwa nawaambia hapa kila siku. Na nikawaambia mwanamume inafikanga wakati atakuchoka. Utakuwa una test kama asali. Kuna wakati utakuwa una test kama dawa ya aspirin. Sasa ona huyu msichana after wanaume wame peana pass, Twende mabao zikafungwa. Sasa sahii mazee kuna rumors zinaendelea kwamba anatolewa kwa nyumba yake kule Kileleshwa. Maisha inakuanga hivyo, sometimes we fall, we rise up again. But ladies, msiwe too comfortable. Mimi wanawaambia hapa kila siku, msiwe too comfortable. Toka kwa comfort zone. Naona sasa mambo ya huyo noma sana.
She is just a girl. She's just 25 years. She will rise again. At 25, what did you have? Did you even qualify for 10,000 shillings on Fuliza? Did you even qualify for 10,000 shillings on M-Shwari or even Equity Bank or wherever? At 25, she could afford a 25 million shillings mortgage. Instead of criticizing her and pouring stupid comments like, kuja tuishi na wewe Kawangware mahali Waluhya wenzako wako, you need to comfort her and tell her that, yeah, this life didn't come with a manual and all of us are trying to live it the best way we can. But that's not what you guys are doing. Some of you are stuck with 2,000 shillings loan that you cannot even pay. 1,500 shillings that you cannot even pay. Mpaka umeblock numbers zote. You keep using Truecallers to see who is calling so that you don't pick up their call. For you to come here and criticize someone who has 25 million worth of mortgage, honestly, the rate at which you people celebrate other people's downfall is sickening. It makes me question your character. You people are so good at placing people up there, growing people into top celebrities, and then speaking ill of them once they get there. Mnawarusha, we are the first people to throw them stones.
One thing I like telling people is where she is at, even if she was not there, you would not be there. You would not be there because her journey is not your journey. You would not be there, honey. You'd still be in your single room in Kayole. You'd still be in your single room in Embakasi. Okay? Yeah. So you better clock that in your mind. And know one thing, she'll rise again. She's only 25. She's just a girl. She's only 25. You're already probably 30 or 35 and you're fighting a 25-year-old. She still has a lot of time to redeem herself and bring herself back. You understand? Yeah. So instead of throwing stones at her, give her mpeni moyo. Tell her this life is like that. We make mistakes. I have seen even billionaires, their properties being auctioned. If you watch Real Housewives of Beverly Hills, Atlanta, Potomac, you will see that these stories are common among rich people. Stuffs are always being
I see people celebrating that Azziad has been auctioned. So people are celebrating that Azziad has been auctioned. She has been thrown out of her house because of a mortgage of 25 million. And people are just taking it like a joke in this social media. Let me tell you, there time life can deal with you perpendicularly, horizontally. Yani it will take you through a roller coaster mpaka utashangaa if shetani ameamua kucamp kwako. May God protect you. May God keep you. Because when things start going wrong, you will never know zilianzia wapi, because they will never have an end. They will never have an end. These are stages you pass in life. Things just happen to you. Ama things just keep happening at you. You feel like umekasiwa. Wherever Azziad is, we pray for peace. Azziad, it shall be well. You see the way life is so funny. It is just this same week that niko na homa, that's why I'm sounding like that, like this. It is this same week that Vera Sidika has hosted a party to celebrate her boobs. V ameweka party to celebrate her boob job. Yani sijui inaitwa boob party. Boob party. And you can imagine how much she has used for a boob ku enhance her appearance. The same Azziad was part of the boob party celebration, celebrating V boob party. Alikuwa huko kufurahia, kucelebrate na yeye. That was, I think, yesterday. And today, she's been auctioned out of her house because of 25 million Kenyan shillings. That is like almost equally amount Visidika. Ulisema anaitwa nani? Huku nimeanza kugundua watu wapende kutumia majina za watu, because I think there's a way nini it give you, because there's a way TikTok nini inakupunish when you use the right name for people. Sasa tutatumia jina gani for V Sidika? Ama tutasema Vero Sindikiza. Yeah? So Vero Sindikiza amekuwa akicelebrate matiti. Ametoka kuongeza ama kutengeneza. Akaita boob party na Azziad akaenda huko kucelebrate boob party yake, na leo ana auctioniwa vitu kwa nyumba, anafukuzwa. She's a homeless girl. To come to think of it, Azziad is not coming from a poor family. Apparently she comes from a well-off family. She was brought up well. Unashindwa pesa zilienda wapi? Hizi pesa zote zenye anapewa na marafiki, hizi pesa zote analipwa kwa deals za jobs anafanya. Yani, I know you might be there. Pia wewe unashikanga pesa na zijai kusaidia, unashindwa zilienda wapi? Such things happen in life. I pray for you that you'll never go through things that will make you question God. Are you really there or you are not there? May God be so kind to you. May God be so gracious and kind to you.
Let's talk about Azziad. So allegedly, okay, I'm using the word alleged. Nasikia ati amebebewa vitu zake ziko auctioned na wale wase walimpea loan. So it's like walikuwa wamempea duration ya kulipa hiyo loan and bado hajatimiza. So they decided, you know what, let's go and beba things like tumu auction. Na hakuna kitu ngumu kama hiyo kwa life. Okay? Hiyo ni kama umerudishwa zero. I know most of you have fans, mko na mixed reactions Kuna wenye wako na yeye kwa hii shida, like they are like, "Oh my God, we are sorry for what is happening to her." Na kuna wale wa kupiga makofi kama kawaida, hawajui wanafaa kufanya nini, wana support kenye inamfanyikia, of which hii tu ni mali ya dunia, you understand? Na huwezi jua yako ya kesho ni yapi yanakusubiri. I'm really feeling for her. Hakuna mtu anaweza taka kufikia hapo, like. And in my opinion, this is my opinion, nilikuwa nafikiria ama nadhania maybe ndo achukue hizo loan, she knew that something itaivana, she'll give back the money, and then ikufanyika hivyo. Unajua mambo ni mengi, masaa ni machache. Oh my God. Sasa kama ni ukweli, that's why I've used allegedly, okay? Kama ni kweli amebebwa, ni uchungu. You guys, aki maisha sahii ni ngumu, you should know that. Now you know us ladies, kila time you want to look good, every time you want to look nice, nice skin, nice hair, nice phone, eh? Kukitokea party party, you want to be there. Oh my God, I'm feeling for her. She's very young. I think mi na yeye ni age group ama sijui, yeah, something like that, because sijamzidi na miaka nyingi, but aki uye, aki nimemhurumia. If that is true, wamembebea vitu. Unajua hiyo ni kama sasa vitu kuungua ama kuibiwa, unarudingi zero zero, like zero. Akiwa jamani. Anyways, yote tisa kumi ni tumuombee tu. Huwezi celebrate downfall ya mwenzako, ndio maana vidole hazitoshani. Kuna ile ndefu na fupi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Hatufurahiangi downfall. Kwanza mi nafurahianga tu watu wakiwin. Nikiwin win good, lakini oh my God, it will be well, it will be well. Ile time tunafeelingi sisi binadamu tumefika mwisho, this is when God intervenes. That's all I know. Anyways, ngoja nikuonyeshe unaweza kwangu.
Nimeona post huko tuko about vile Azziad anakuwa auctioned kwa ile apartment yake iko Kilimani, and I just want to speak the truth today because I think kuna pressure iko kwa social media that you have to have a certain standard of life and people are really dying trying to keep up with it, okay? So tumeona maneno ya Azziad, oh, alikopa nani pesa, ameshindwa kulipa, nani amemlipia huge amount of money and all that. And when you look at kama hiyo ya mwisho, watu walikuwa wanasema sijui alikopa akanunua ticket ya kwenda wapi, sijui tena anataka kuenda na business class, sijui maneno ya wig and all that. So I think kuna pressure fulani hapa kwa social media ya kwa celebs, ma content creators wale wakubwa. Unasikia mtu akisema, "He, unapanda matatu na tunakuonanga kwa TikTok, sijui unakaa na nywele mwezi moja na tunakuonanga kwa TikTok." If you cannot be able to manage that pressure, let me tell you, depression will take you down. Utashindwa kutoka kwa nyumba, utaishi kwa madeni. Not only for content creators, kuna watu wanataka kujiprofile somehow kwa society and then watu wanakutreatingi kama chairman. Ukienda mahali unasikia wewe ndio unalipa bill, ukivaa nguo fulani unasema tunajua unapendanga designer. Kuna mtu anauzanga nguo anakuchagulianga zako za taki za 70,000 kwanza before auzie watu wengine. If you live in that pressure, my sister, mostly I'm speaking to ladies kwa sababu wanaume wengi hiyo pressure iwapatangi. If you do not have that control, unataka kufurahisha watu kwa sababu uko celeb, wig una change kila siku, unataka uishi kwa nyumba kubwa kubwa za pesa mingi. Depression itakuua. Kuna watu wengi wanapitia haya, wanakopa kopa hapa, wanakopa hapa, wana balance hapa, wanarudisha hapa, ndio waishi hiyo maisha. Mimi nilisema jana, I'll never do that. Hata Mungu akinibariki nikuwe na 20 million followers, I will live my life. Nitapanda matatu, nitasonga nywele vile nataka, nitaishi maisha yangu. Sometimes tutasema you'll stand again, but hata ukistand again with that kind of lifestyle itakuwa ngumu ku remain standing because unaweza chukua hapa, there is advantage of you being a celeb kwa sababu utapigia mtu simu na atakupea pesa, utaenda mahali watakupea loan, but if you cannot be able to live according to your standard, my dear, Itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa wengi watakuja waseme, "Oh, Jano sijui nini, mtu akiwa chini." I'm not beating anyone akiwa chini. I'm trying to advise you because it is going to be hard. Hayo tu kwa sasa.